Baza, mimi matikiti yangu nachukua 3,500, mtaji wangu 7,000, tunaingia nayo 7,000. Siku hiyo soko lilikuwa vizuri, natoka na 50,000.
Bwana hebu subiri kwanza.
Kwa vijana wenzangu mimi nawapa funzo moja. Cha kwanza, usiwe mwoga kwenye biashara. Ukishajua kwamba hii biashara inalipa, usiogope kubeba deli, usiogope kubeba chombo hiki, weka kichwani, tembea. Mimi na miaka 21 mzee.
Ah, kumbe mkubwa.
Ndio mimi.
Ah, pengine atakuwa umeoa.
Bado sijaoa.
Ah, bwana.
HasoZaKitaa.
Bwana mtazamaji wa Sat Media, HasoZaKitaa tunazungumzia wachakarikaji, tunazungumzia watafutaji, tunatafuta maisha. Always huwa tunasema kwenye HasoZaKitaa tunazungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao wanafanya harakati zao katika kutafuta riziki, mkono uende kinywani. Lakini tunapozungumzia mkono uende kinywani, tunazungumzia mkono uende kinywani kihalali. Sisi tunahamasisha zile harakati unazoziona kwa mtu mwingine, harakati anazofanya, basi na wewe hata ukisema na mimi acha nianze 1 2 3 ili uweze kujikwamua kiuchumi. Na ndio maana tunazungumzia HasoZaKitaa. Lakini pia tunawakumbusha wadau mbalimbali ambao wana uwezo pia kutushika mkono hapa kwa ajili ya kukeep support kipindi hiki. Una nafasi hiyo, si ndio bwana? Inawezekana wewe una mafuta, kuna watu wapishi, unawezekana wewe unatengeneza juisi, kuna watu wa matunda, umeona tunafanya nao vipindi mbalimbali. Sasa njoo tufanye kazi kwa pamoja kwa sababu nguvu tunayo. Namba utaiona hapo juu pale kuna namba yetu, tucheki au enjoy DM hapo, tunazungumza kuhusu kufanya biashara kwa pamoja. Yes, HasoZaKitaa. Nipo na bwana mdogo hapa ambaye nimekutana naye mtaani, nikasema huyu anafanya mishe zake na hizi mishe anazofanya pia zinaweza kuhamasisha vijana wengine. Lakini tusizungumzie issue zake za shule nini. Ukimwona kama mdogo hivi, lakini kumbe ni mtu mzima sana. Mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Haroun.
Baraka nani? Wewe ni mkazi wa wapi kwa hapa jijini Dar es Salaam?
Mimi ni mkazi wa Vingunguti.
Bwana, tumekutana huku Temeke kutoka Vingunguti. Biashara hii unayoifanya umeanza kuifanya kwa muda gani?
Mimi biashara hii nimeifanya kwa mwaka mmoja tu.
Mwaka mzima.
Ndio.
Mtu akikuona anakuona kama mdogo mdogo hivi, mwambie una miaka mingapi pengine au una umri gani?
Mimi na miaka 21 mzee.
Ah, kumbe mkubwa.
Ndio mimi.
Ah, pengine atakuwa umeoa.
Bado sijaoa.
Ah, bwana.
Ndio.
Hujaoa?
Bado kabisa.
Miaka 21 unasubiri nini?
I say nitafuta kwanza maisha. Then after nitaoa tu.
Unakaa nyumbani umepanga kule?
Mimi nimepanga.
Vingunguti umepanga?
Ndio.
Kwa biashara hii hii?
Kwa biashara hii.
Ah, bwana.
Ndio.
Hebu tuanzie hapo. Hii biashara unachuuza kutoka wapi na ukishakwenda kuyasafisha, kuyakata, unayanunua wapi haya?
Mimi matunda nanunua veterinary.
Ah, pale veterinary pale.
Ndio, pale veterinary sokoni pale. Natoka nyumbani, naoga, namaliza naogesha deli langu, naweka kisu, naweka uma, napanda gari, natembea hadi pale sokoni veterinary pale. Nafika pale, naingia pale sokoni, nachukua matikiti yangu, nayaosha, nikishamaliza kuyaosha, nayakata, nikishayakata, natia kwenye deli, naanzia pale safari yangu naanzia pale. Nikianzia pale napiga hivi hadi ngoma hadi Kariakoo, ndo nakuja hivi nazunguka, nakuja, yani mimi sina kitu maalum, nakuja hadi ada huku, nikiona bado haijaisha naendelea na safari, atakapoisha ndo nageuza tena, nikiangalia muda bado upo, narudia tena nakata, kisha kata tena naingia mtaa mwingine. Hivyo hivyo yani blaza.
Kwa miaka yote umesema miaka mitatu?
Mimi kwa kweli mwaka mmoja.
Ah, mwaka mmoja. Kwa mwaka mmoja biashara yako ni na unaifanya hivyo kwa kila siku?
Kila siku kila itwapo leo isipokuwa Jumamosi tu ndo napumzikaga.
Msabato?
Ndio.
Ah, unakumbuka ibada Jumamosi?
Ndio.
Sasa hii biashara kwa kipande kimoja unauza kwa bei gani?
Kipande kimoja 500 blaza.
Na mtaji wako unanunua kiasi matikiti kwa kiasi gani?
Blaza, mimi matikiti yangu nachukua 3,500, mtaji wangu 7,000, tunaingia nayo 7,000, nazunguka siku hiyo soko lilikuwa vizuri, natoka na 50,000.
Bwana hebu subiri kwanza. Unasema 50,000 kwa siku?
Kwa siku blaza, mimi sikufichi, saa 2 niko pale sokoni pale. Alafu naanza kuzungusha saa 3, saa 4 nimeshamaliza deli la kwanza. Narudia tena saa 5, saa 6, saa 7 hapa ndo namalizia mzigo, nafuata tena bado mapema.
Kwa maana yake kwa siku una uwezo wa kuuza vipande 100.
Uhakika blaza, kikubwa mwendo tu. Mungu anatia wepesi, biashara inaondoka. Siku hiyo hali ikiwa mbaya, mvua ikinyesha unakata moja tu, unapambana nalo, likiisha basi sema alhamdulillah, unaenda nyumbani, kesho tena unaangalia upepo hivyo yani maisha yetu ya maisha yangu ndio hivyo yani blaza.
Wewe starehe gani unaipenda katika maisha yako?
Mimi starehe yangu ni mpira blaza. Yaani siku hiyo nikijua mpira fulani unacheza hata saa 6 usiku naenda kuangalia. Mimi starehe yangu ni mpira tu blaza. Yaani mimi situmii kilevi chochote.
Kwa hiyo wewe hapo, yes, utumii kilevi chochote.
Mimi situmii kilevi chochote. Alafu mimi sina rafiki ambaye ana idea, yani ana kitu cha kunishauri. Mimi sipendagi marafiki kama hao. Maana baadaye wanaweza kushauri twende hivi, twende hivi, twende hivi, alafu baadaye ndo kaenda longe blaza. Ndo nakataa hicho.
Wewe kwa hapa Dar es Salaam umekuja au ni mwenyeji kabisa?
Mimi sio mwenyeji, mimi nimekuja tu blaza.
Umetokea
Nimetokea Kigoma.
Kigoma, leka tutigite
Mwisho tumeneke hivyo.
kule ndo nyumbani.
Kwa ndo nyumbani mwisho wa reli.
Vijana wenzio, una miaka 21. Vijana wenzio unawapa neno gani katika utafutaji? Kipindi chetu kinaitwa Haso za Kitaa. Tumekutana na wewe mtaani, tumezungumza. Neno moja kwa vijana wenzio ambao wamebweteka kutafuta maisha.
Kwa vijana wenzangu mimi nawapa funzo moja. Cha kwanza, usiwe mwoga kwenye biashara. Ukishajua kwamba hii biashara inalipa, usiogope kubeba deli, usiogope kubeba chombo hiki, weka kichwani, tembea, ili mradi tu unajua unachokifanya. Kama unajua kwamba hapa nikitembea naweza nikapata hela ya kula, nalipa kodi, nafanya hata maendeleo yangu mengine. Wewe beba, usiogope wanawake. Wanawake wapo. Kuna mwingine hawezi kubeba blaza deli, hawezi kubeba kwa sababu anaogopa kwamba fulani akiniona atanisema, fulani akiniona hivi hivi hivi. Usiogope maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Maneno hayaishi, kila tu hapo leo. Usipofanya kazi unasemwa, ukifanya kazi unasemwa. Hivyo yani mimi naamini usipokuwa mwoga utafika mbali kila kazi unafanya. Yaani kuna muda kazi inafeli. Yaani mimi kikubwa tu mimi siogopi kazi yoyote. Yaani kuna muda kazi matikiti kule yanafeli. Unakuta moja inauzwa 5,000. Sasa 5,000 ukikatakata hamna faida blaza. Kwa hiyo itabidi uangalie kazi nyingine. Hivyo hivyo tunaenda hivyo. Kingine bidii. Ukiwa na kazi yote usikate tamaa. Pambana. Pita popote unapojua. Pita njia ambayo unajua ni njia halali sio haramu. Maana ukipiga njia haramu blaza, jela inakuhusu. Bidii hiyo. Ukiwa na bidii mambo yote yanaenda. Alafu kingine, tangulize Mungu kwenye kazi zote. Yaani unajua unatoka nyumbani, mtangulize Mungu, omba kila kitu, fanya kila kitu. Ukishamaliza kuomba, fanya mambo yako, ingia kwa Mungu atafungua riziki kabisa. Alafu kingine, kama uko mbali, salimie maza. Yaani mama akishacheka tu, mambo yatanyuka, utanishukuru baadaye.
Bwana, umesema jina lako nani ndugu wangu?
Jina langu naitwa Baraka Haroun.
Baraka Haroun kutoka Kigoma, Tanzania. Na tumezungumza naye vizuri kwenye Haso za Kitaa. Tumalizie changamoto anazokabiliana nazo mdogo wangu hapa Baraka Haroun. Changamoto gani ambazo unakutana nazo? Lakini mbali ya changamoto, vitu gani kama ukifanyiwa unahisi utaishi vizuri sana kupitia mtaji kupitia biashara yako?
Mi kupitia biashara yangu, changamoto ya kwanza, kuna muda sokoni matikiti hayaonekani kabisa blaza. Na ukishaangalia umeshaingia sokoni, umeshatoka nyumbani, umeshaingia sokoni. Kwa hiyo kama tikiti yako umeshazoea kununua 3,500, kununua ni 5,000, itabidi ukate hivyo hivyo vipande kidogo. Ukikata vipande kidogo, ukiingia mtaani hutouza tofauti na unavyouza leo blaza. Yaani utatembea wewe atasema mbona leo umekata kidogo? Mbona leo umekata kidogo? Mbona leo umekata kidogo? Yaani changamoto, yani deli moja kuja kuisha mzee. Umeshatembea karibia masaa 5, wakati nimeshazoea masaa 3 mawili deli moja naua. Lakini sokoni matunda yakiwa yamekata, matikiti yakiwa yamekata kule, ndo utapata changamoto, unatembea mwendo, yaani unaweza kutoka hapa hadi Mbagala bado hujauza mzee, kwa sababu matikiti umekata madogo. Yaani hawajui kama changamoto ya kule matikiti hayapo. Yaani changamoto ya kwanza uhaba wa matikiti kule akikata, ndo changamoto yangu, ndo nafikiria nifanyeje, ngoja nitafute hela ya kula leo ili kesho alhamdulillah Mungu anaweza kasaidia nikapata mengine. Changamoto nyingine kwenye hii biashara ya matunda hii ya matikiti, jitahidi kuwa msafi. Usipokuwa msafi mzee, tikiti utatembea nao hakuna mtu wa kukuita. Unajaribu kujikeep clean, unajikeep msafi, unafua zako nguo tu, ukitoka mtaani unafika unafua, unaoga fresh, unalala. Kesho unaamka unaoga tena, unavaa, unapaka mafuta, unatembea mtaani. Hivyo brother.
Na swali la mwisho ambalo nilikuuliza kwamba pengine unadhani kitu gani kikifanyika kwako inaweza kukusaidia. Una kitu gani labda pengine hata kwa yoyote yule ambaye anakutazama, bwana nina 1 2 3 na hisi nikifanyiwa hiki inawezekana mimi nikawa mtu fulani.
Mimi kwa kweli kwenye biashara yangu hii nikipewa tu kama Sehemu ya kukaa, ya kutulia, kitu kama genge nauza yangu, yani naenda kuchukua mzigo pale sokoni, na beba yangu matikiti kama 20 hivi, napelekea nasombelea pale kwenye genge langu, nakuwa nakata vipande vipande pale pale, naegeka pale na kisafisha kibanda changu pale. Hata mtu mwenye hadhi ya juu akipita kipiga jicho anaona pako safi. Yani takriban kama 300,000 tu inanitosha. Inanitosha na naweza nikafanya mambo yangu, nikalipa kitu changu, nikatengeneza kitu ambacho mtu anaweza akashangaa kwamba huyu kafanya hivi kweli. Maana yake watu wengi wanaamini kwenye mambo ya mtu kwamba akifanya hiki, huyu kamtoa fulani, eti kamtoa fulani, eti Freemason. Mimi siwezi kuamini kitu kama hicho. Imani za kishirikina mimi sina blaza.
Wewe una haso mwenyewe.
Mimi ni nguvu zangu tu blaza.
Bwana, kwenye tumalizie hapa mdogo wangu Baraka, kwa upande wa kielimu pengine labda unaonekana smart sana, unaongea smart sana, unaonekana kwamba kuna msingi fulani ambao ulipitia. Shule huku ulipita shule kidogo.
Mimi shule blaza nimepita kweli. Nimemaliza darasa 7, nimehitimu hata form 4.
Umefika kidato cha 4.
Nimefika hata kidato cha 4 blaza.
Mwaka gani umemaliza?
2023 blaza. Sio mbali tu, 2023 hapo ndo nimemaliza form 4, nimehitimu. Matokeo yalikuja vizuri, ila sema tu changamoto ya kinini ya kifedha nyumbani. Ndo nikasema nisije nikaendelea afu baadaye nikaja kuifelisha familia yangu wakati alikuwa na nguvu. Ngoja nipambane, nikiona kabisa nimeziokota nyingi nyingi, naweza nikarudi nikaendelea na masomo, lakini nikiona bado nimezipata lakini zinakidhi mahitaji yangu, nitaendelea hivi hivi, maana siwezi kuwa mzigo kwa mzazi, na mzazi mimi naye mmoja tu wa kike, siwezi nikawa mzigo kwake aliyekuwa nani na nguvu blaza. Na ndio maana nimetoka kule nimekuja huku kwa sababu ya kupambana. Mimi nilifaulu form 4, tabidi niende chuo. Ndio hivyo blaza, mambo yakafeli, issue ya kifedha, sasa issue ya kiuchumi. Ndio hivyo mimi nikaamua kujipambania mwenyewe. Kila kitu nafanya mimi, kodi nalipa mimi, maji nalipa mimi, kila kitu nalipa mimi, hata mambo mengine nafanya.
Kule mama Kigoma yeye yuko kwenye nyumba yenu au naye kule amepanga, na unamzingatiaje bai mkubwa?
Bi mkubwa pale yupo nyumbani, hajapanga. Nyumbani nikienda ni nyumbani, yani Kigoma Kasulu.
Kigoma sehemu gani?
Ndio Kasulu pale kijijini.
Mjini kabisa. Anaitwa mama nani pale?
Anaitwa Mama Baraka.
Hivyo una mdogo wako au kaka zako?
Mimi na wadogo zangu watatu.
Wewe ndo mkubwa, first born.
Mimi ndo first born.
Na unafanya HasoZaKitaa, hustling.
Ndio nafanya hustling brother. Kweli mimi na wadogo zangu watatu, ja unajua hali ya kule nyumbani wamenifuata wawili wa kike, mmoja wa kiume. Kwa hiyo mmoja yupo nyumbani, wengine ashaolewa, si unaelewa. Ila
Yaani ni wadogo zako akiwa shaolewa.
yaani wadogo zangu lakini wameshaolewa sasa hivi.
Ah bwana, tafadhali bwana Baraka, mbona yaani wewe una miaka 21 una wadogo zako, alafu wale wadogo zako washaolewa.
Ashaolewa brother. Yaani kwambia issue ya kijijini kule unaweza kuwa na umri mdogo lakini ukiangalia mambo anayofanya ya kikubwa. Kwa hiyo mimi nimetoka kule nyumbani bado hajaolewa kabisa. Na mimi sikufikiria kwamba anaweza akaolewa. Nimerudi kule ndo nakuta tayari issue ya hivyo imeshafanyika. Sasa wewe kaka yake hujaambiwa chochote, unafanyaje? Unaharibu ndoa za watu. Hamna, una hata na wewe isitoshe umeshapata elimu, najua kama mtoto kashaanza kujitegemea hivi, huwezi ukafanya utaonekana wa maajabu, huwezi eti kwenda kumchukua mdogo wako kaolewa unaenda kumchukua, hamna. Hicho kitu hakiwezekani brother.
We malengo yako sasa, tumalizie kwenye HasoZaKitaa na biashara yako. Malengo yako kwa muda gani unadhani unaweza ukatengeneza biashara yako ikapanuka zaidi ikawa kubwa, na target zako au hizo shabaha zako ni nini haswa na kwa muda gani?
Mimi shabaha zangu imebaki mwaka huu mmoja, hii kazi ya kuzungusha niwe nimeshaacha. Na hapa na plani nimeshazichanga changa hela hapa. Nataka nitengeneze duka hapa, mtu hataamini. Nikiamua kutoa kitu changu mtu hawezi kuamini brother. Yaani malengo ya mtu mwanangu, malengo ni siri brother.
Na nyewe watu wa Kigoma kwa maduka.
Nimekwambia hivi, yaani zote malengo ni siri yani. Hapa mtu nikiamua kufanya kitu changu hapa nasema fulani kafanya hivi kafanya hivi, lakini mimi siamini hicho. Yaani hapa mimi malengo yangu hapa naamua nitatengeneza duka kwanza. Nitastop kwanza, nitapumzika kwanza. Huku naendelea na biashara ya duka. Nafanya hivyo, nikishaona mwili umesharecover, umesharudi kwenye hali yake, sio sita tena, nitaendelea tu hivi hivi. Sifikiri kwamba nitaacha mazima brother. Mimi nitaendelea hivi hivi kuwe na Namtafuta mtu namweka kule. Alafu mimi naendelea mtaani hivi hivi, mtu akipita na nidharau hivi na deli langu hivi hivi, lakini najua ninachokifanya. Kama unajua unachokifanya blaza, huwezi ukaogopa macho ya mtu wala mdomo wa mtu. Maneno ya mtu, maneno hata kwenye kanga yapo blaza.
Sasa Baraka, tuhitimishe. Wewe wakati unatoka Kigoma unakuja Dar es Salaam, ni nani alikusaidia na ulipofika ulikuwa unakaa kwa nani hadi ukaanza biashara zako, na mtaji nani alikusaidia?
Mimi kusema kweli, mimi nimetoka Dar, nimetoka nyumbani hadi Dar. Nilikuja kufanya kazi ya mtu, kuuza duka. Nimekuja kuuza duka, lakini ukiwa umeshapata elimu yako, sidhani unaweza ukafanya kazi ya mtu blaza. Sasa kazi ya duka ukiwa na elimu yako, lakini ukiwa na elimu yako hata form 4, maana utajua kwamba hapa nafanyia shilingi ngapi kwa siku, ambayo hiyo shilingi ngapi kwa siku unaweza ukaitafuta mwenyewe na ukaiweka zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mimi nipiga hesabu nikajikuta kwa siku nafanyia buku jelo, ukiangalia kwa mwezi unalipa 50,000, kwa siku unafanya unapata 1500. Wakati mimi nikishika deli langu hili kwa siku nikitoka na 50,000, nikitoka na 40, nikitoka na 30, unaona wewe mtu ananifikia blaza, anifikii. Baada hapo mimi nikafanya miezi yangu minne, kwa sababu kashanitoa kijijini, kashanileta Dar. Kafanya miezi yangu minne, nilivyomaliza nikamwaga, akaangalia duka lake akasema akaniruhusu. Mimi ndo nilikuwa nimeshaijua Dar. Baada hapo nikaenda kupanga ile hela, nilivyoenda kupanga nikawa naulizia ulizia sehemu ya nini ya haya madude ya matikiti haya, nikawa naulizia ulizia, hatimaye nikaipata soko, nikalipata soko. Nilipolipata soko ndo taratibu, yani mambo yanaanza taratibu, sio haraka haraka hivyo. Baada hapo unaingia sokoni, huwezi ukaingia sokoni moja kwa moja brother, utapigwa, yani utauza tikiti ambalo yani haliwezi hata kukata vipande, yani hapo kwa ajili ya vipande. Nikauliza uliza, nikaingia kule sokoni hivyo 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 taratibu, nikaulizia upoje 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 hivyo, nikafanikisha, nikapewa utaratibu wote. Baada hapo nikasema nifanye nini, niandae kipi ili niweze kufanya biashara yangu. Siwezi kukaa hivi huku hela naendelea kutumia blaza, inaisha hela inaisha, ukizingatia nimeshalipa nini kodi, alafu hela bado nakula usiku, mchana nakula, lakini nilikuwa najibana kwa siku moja nakula shilingi ngapi? 2000 tu, ili kupunguza ile bajeti, hela nisije nikaimaliza alafu sijafanya chochote. Unaona nitarudi kule kule kwa boss kuomba tena kazi. Nikasema amna, nikatuliza akili, cha kwanza ngoja niangalie kifaa cha kuweka nini, cha kuhifadhia matunda nikiwa natembea mtaani. Nikapiga tathmini, nikaona kwamba deli inafanya inafaa. Nikaenda kununua deli ile. Niliponunua deli nikatoka hapo nikanunua kisu. Niliponunua kisu nikanunua uma. Niliponunua uma hapo siku ya kwanza nikaingia. Siku ya kwanza niliona kazi ngumu. Brother, sikufiche, siku ya kwanza niliona kazi ngumu. Ila na imani nilipata hela kidogo, nilipata faida na faida tena faida tena.
Ila ulipata hela kidogo
Ila nikaona ni ngumu sana. Kwa sababu nishazoea kukaa, ikawa ni ngumu. Nikasema hamna hapa, ngoja nipige mokonde. Kikubwa tu niamini Mungu yupo, anasaidia. Kikubwa tu mtangulize Mungu mbele, mengine baadaye. Yaani hizi zote ni mbwembwe tu hizi, lakini Mungu ndo wa kwanza. Katoka hapo siku ya pita nikaingia. Nikapiga piga nikapiga piga nikapiga piga. Nikarudi nyumbani miguu hoi. Miguu hoi. Nikasema hapa nitafanyeje sasa? Mbona kama najitesa? Nikasema hamna, mimi mwanaume. Unaona, tumezaliwa yani mwanaume kabisa, mwanaume kama mwanaume, tumezaliwa tumeumbiwa mateso. Siku ya tatu nikaingia. Siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, wiki. Nikaanza kuzoea sasa. Wiki ilipoisha ndo nikaanza kutoka na 50,000 na 40 na 30. Nikifeli sana 20. Hapo nimefeli brother, 20 kwa siku.
kwa siku.
Hapo 20 nimefeli. Yaani siku hiyo sijisikii sana na umomo nabeba tu kinusu changu kideli kinusu tu. Natoka na 17 zangu. Narudi nyumbani 10,000 nimeweka pembeni, 7,000 msingi, 9,000 nachukua buku mbili ya kula inabaki 8,000 pembeni, natenga pale 8,000 pembeni, 2,000 buku na kula usiku. Kesho asubuhi natafuta miogo yangu kama 8 hivi, 200 chai na kunywa. Nikishamaliza kunywa naoga, nikimaliza kuoga nachukua deli langu natembea hadi sokoni. Nafika pale sokoni naunua matikiti yangu nakatakata nakatia kwenye deli, natembea mtaani kutafuta riziki. Ndio hivyo brother.
Una mtoto kidogo baby.
Brother, mimi nimeweza form 4. Mimi najua sawa, siwezi nikakosa, lakini unatumia akili kwanza, unaangalia kwanza, vipi nikifanya hivi nitaharibu au nikifanya hivi nitajenga.
Unaangalia kama unaona ukifanya hivyo panajenga, unaingia. Ukiona hapajengi, ukiona kama vile unaharibu hela, unaingia huko. Yeye unafanya kama mafungu mawili siku moja moja, sio mbaya brother. Unaingia
Unayo yule wa permanent wa uhakika au kuna wale sehemu zetu zile unaenda unatoa pesa yako umemalizana basi?
brother. Kwa Dar es Salaam hii mimi nakwambia, Dar es Salaam hii huwezi kuwa na permanent. Permanent kila siku nataka umhudumie brother. Mimi sikufiche tu. In short, permanent atakupigia simu, ina shilingi ngapi, nimekosa kitu gani?
Kwa mzee
Hata ukiangalia sitaki hizo huduma.
wewe hutaki hizo huduma kuhudumia.
Sitaki, manake mimi nikitafuta hela nikishazipata nitapata tu wa kukaa naye, sio wa kurukaruka naye, nitakaa naye.
Wewe umetumwa hela unajua.
Najua tu nikishazipata tu nitapata wa kuishi naye, atakuja mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini hicho basi.
Kwa hiyo mtoto unaye, yani wa kuungaunga sio yule permanent.
Wa kuungaunga kaa daladala, umeshukia hapa, umeshukia hapa, umeshukia hivyo ni brother.
Bwana, huyu ndi mdogo wetu au ndugu yetu Baraka Haroun kutoka mkoani Kigoma. Anafanya hustling zake na umeona biashara yake ya matikiti, mtaji shilingi 7,000 tu, lakini kikubwa anakwambia anatengeneza faida hadi 50,000 kwa siku, 40,000, 30,000, akikosa kabisa hamna 17,000 ameweka kibindoni. Anakula buku tu siku na hajihusishi na maswala baby baby, lakini yeye anakwambia Baraka ikitokea yeye mkubwa amemaliza form 4 na miaka 21 bwana. Katika umri wake wa miaka 21 anakwambia haiwezekani akakosa kabisa miaka 21. Kwa hiyo ila yeye hajihusishi, anawaogopa wale wa kukaa nao moja kwa moja kwa sababu matumizi kwake yeye kutoa pesa yake kumhudumia, ni bora ajichanganye kwa sababu umri umefika, ila anaendelea kufanya tathmini, anazichanga, akipata mtaji wake ukitimia, akifanya maisha yake atatafuta mmoja wa kuishi naye. Tunamaliza naye hivyo. Stori zimekuwa nyingi sana. Baraka huyu kutoka Kigoma kwenye HasoZaKitaa kupitia kipindi chako kupitia TV yako pendwa kabisa ya mtandaoni. Hapa nazungumzia Sat Media. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, mwenzangu nyuma ya kamera unaniona hapa mimi nanoga na enjoy nini, unaniona mashoti hatari hivi nini, anaitwa Kidwax, si ndio bwana, kutoka Sat Media. Tunamaliza hivyo, tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Waya sai. Mwanangu, shukrani sana, tunaomba namba yako.